Pressure.
Bana vipi, tuko tayari tuanze? Nini ndio mmefika sasa hivi? Haya, dakika moja tu hiyo hapo sasa hivi. Big Popa. Yaani unatakiwa ukae pale. Nasikia hiyo kamera iko chini iko pale. Fresh. Tunaweza kuanza. Ili kuepuka mwingiliano wa sauti, aidha ingia au toka. Mlango ubane mwanangu. Habarini za asubuhi, mabibi na mabwana, waandishi mahiri na hodari, karibuni kwenye masharti ya iko
Fanyaje? Hapa chini.
jamani, hawa wanatununia kwa sababu ni official media partner.
Sasa itabidi nirudi kule. Ngali
Sawa. Imekaa sawa.
nianze naye nani mtumie yeye ndo awe, umeelewa? Mtumie yeye, anza naye direct yeye.
Nianze mimi alafu
Sasa sababu ya location wapi akae.
sasa nikae wapi?
Sasa kwa
Nisogee hapa. Sasa huyu hata
si unaanza tu mwanzo alafu unasikia.
Unaanza tu baadaye ndo nani?
kwa mimi sinaendelea tu.
Uko sawa Ngali, anze.
Bana, tunaweza kuanza kazi.
Ngali.
Asubuhi ya siku ya Ijumaa rasmi tumeitanapo makao makuu ya klabu ya Young Africans kwa ajili ya mawili matatu kuhusiana na nini status ya vitu mbalimbali yanayojiri Young Africa, yanayokuja Young Africa na yaliyopo Young Africa. Karibuni wanahabari wote, na ikiwa hii ni Azam TV na wengine wote wanahabari, karibuni sana kwenye mkutano wetu wa leo. Na kuanza mkutano huu nimkaribishe rasmi makamu mwenyekiti wa Young Africans, swahiba wangu Frederick Lugano Anyimike Mwakalebela, aanze na ninyi wanahabari. Karibuni sana.
Jamani, habari za saizi?
Salama.
Ya, napenda nichukue nafasi hii kwanza kuwashukuru waandishi wa habari kwa kuweza kujitokeza kuweza kuja kusikia machache ambayo klabu ya Young Africans tungependa kuyazungumza. Lakini briefly niko nimeambatana na wenzangu hapa pamoja na secretariat, tutaongea mambo mengi yanayohusiana na klabu yetu ya Young Africa. Tuna masuala ambayo mshauri wetu hapa Senzo yupo na kamati ya utendaji yupo, tutayaongea kwa ukaribu zaidi. Lakini kwa kuanzia tu ningependa nipende kumtambulisha mbele yenu ndugu zetu waandishi wa habari, Bwana Haji ambaye ni mkurugenzi wetu wa fedha, kwamba kwa sasa hivi yeye atakuwa ndo ana act kama katibu mkuu, kama ambavyo kwenye vyombo vya habari mlisikia kwamba tumebadilisha katibu kwa muda kwa sababu ya mambo mbalimbali, lakini sasa hivi Bwana Haji ndio atakuwa ni katibu wetu mkuu. Nafikiri baadaye kama mtapata nafasi basi mtazungumza naye aweze kuelezea matarajio yake yeye ni nini kwenye klabu ya Young Africa, na sisi kama kamati ya utendaji tumempa majukumu makubwa ya kuhakikisha kwamba anaisogeza klabu ya Yanga na kuifikisha Yanga pale ambapo sisi tunataka ifike. Na kama mnavyojua ndugu zangu waandishi wa habari, tangu mwanzo tuliwaeleza kabisa kwamba jukumu kubwa la Yanga katika msimu huu ni kuhakikisha kwamba tunachukua ubingwa wa Tanzania. Kwa yeye kama katibu wa muda au ana act atahakikisha kwamba hilo linatekelezeka na linafanikiwa, na sisi kama kamati ya utendaji tutakuwa tuko tayari kuweza kumpa support ya hali ya juu kuhakikisha kwamba hilo linafanikiwa. Lakini la pili ambalo tutazungumza ni mwenendo wa klabu yetu unakwendaje. Tutazungumza kama juzi mmesikia na jana kuhusiana na tenda yetu ya Kigamboni tutaizungumza, na pia tutazungumza masuala mazima ya Yanga inakwenda wapi, na pia tutazungumzia masuala ambayo ya kesi zetu mbalimbali zimefikia wapi ambazo sisi tunataka tupate majibu, na pia tutazungumzia masuala mbalimbali. Kwa baada ya kumtambulisha katibu mkuu acting, kwa maana anayekaimu katibu mkuu. Sasa la pili ambalo ningependa mimi nilizungumze ni swala zima la kesi zetu ambazo tumezipeleka kwenye Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania. Kama mnavyofahamu ndugu zetu waandishi wa habari, sisi hatuna tatizo lolote na Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania, lakini tunachokiomba mara nyingi ni kwamba haki yetu tuweze tukaipata. Tuna kesi ya Kabwili ambayo tumeipeleka katika Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania ambayo mpaka tunavyozungumza hatujapata majibu. Nyinyi wenyewe mnafahamu na ni mashahidi kwamba Kabwili alizungumza na sisi tulizungumza na tukapeleka barua. Tunashukuru wenzetu wa PCCB wametujibu, wanaendelea na utaratibu wa kufuatilia jambo hili, lakini kwa sababu tulikuwa tumepeleka kwenye Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania kwa maana ya TFF, tungeomba kwamba kuna uwezekano basi kesi hii iweze kusikilizwa kwa haraka na tuweze tukapata majibu na haki itendeke. Swala la pili, ndugu zetu waandishi wa habari, kama mnakumbuka, sisi tulipeleka kesi yetu kwa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania kuhusiana na swala la Morrison. Swala la Morrison tulisema kwa mkataba ambao upo sasa hivi, tulizungumza dhahiri kabisa na tukauonyesha wazi kwamba si sahihi na ni batili. Kwa tuliomba kwa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania tuweze tukasikilizwa na tuweze tukapata majibu ya mkataba ule kama ni sahihi au sio sahihi. Ndugu zangu waandishi wa habari, mnafahamu fika kabisa kwamba tangu tumezungumza na nyinyi tumechukua ni muda mwingi sana, ni zaidi ya mwezi mmoja au miezi miwili, lakini hatujapata majibu. Wasiwasi wetu ni nini? Tuna wasiwasi kubwa mbili. Ya kwanza ni kwamba tarehe 15 Disemba dirisha dogo linafunguliwa. Dirisha dogo likifunguliwa ni kwamba tuna wasiwasi inawezekana ule mkataba ukabadilishwa na ukawekwa mkataba mwingine, kwa sababu system itaruhusu hicho kufanyika. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba rai yetu kubwa na ya muhimu kuomba Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania waweze kuitisha kesi hiyo mapema iwezekanavyo kabla ya tarehe 15 Disemba dirisha dogo halijafunguliwa. Na kwa nini? La pili, kwa nini tuna wasiwasi? Kama mnavyojua tuna kesi yetu CAS ya kuhusiana na mchezaji Morrison. Kule CAS katika kujidefend au kujibu, Morrison ameambatanisha mkataba ambao umesainiwa na pande zote za klabu ya Simba na yeye mwenyewe. Kwa tunapata wasiwasi kwamba mkataba huo uliopelekwa FIFA huenda ndio huo huo ifikapo tarehe 15 Disemba ukarudishwa kwenye mfumo. Kwa ndio maana tunasema tunaomba swala hili lisikilizwe kabla ya tarehe 15 ya Disemba dirisha dogo halijafunguliwa. Jambo lingine ambalo ningependa kulizungumzia ni mwenendo wa propaganda nyingi ambazo zinaendelea kuhusiana na mpira wa miguu. Kama hapa katikati mmeona kwenda huyu anazungumza hili, huyu anazungumza hili. Lakini napenda tuambieni kitu kimoja. Yanga ni timu imara. Yanga mwaka huu imesajili wachezaji wazuri. Yanga ina uongozi imara. Yanga ina wafadhili ambao wako imara. Na Yanga inafanya vizuri. Hatujapoteza mchezo. Lakini kuna baadhi ya propaganda za kwamba kuna kuhujumiana, kuna kupanga matokeo, kuna kufanya hili na hili. Napenda niwahakikishie wapenzi, washabiki, wanachama wa klabu ya Yanga Africa na Watanzania kwa ujumla kwamba Yanga huu tuko vizuri na tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunachukua ubingwa wa Tanzania. Haya maneno yanayozungumzwa na watu mbalimbali na wengine wana heshima kubwa katika nchi yetu, haya ni maneno tuyapuuze. Iwapo wana Yanga kwamba tuko vizuri na wategemee makubwa kwenye klabu yetu ya Young Africans. Lakini swala lingine ambalo tutalizungumza, tutazungumzia jinsi gani ambako sasa tunaelekea sisi kwenye transformation, kwa maana ya mabadiliko. Tutazungumzia pia kwenye swala la Kigamboni ambao atazungumzia Bwana Senzo, tutazungumzia na masuala ya uandaaji wa timu yetu. Kwa ndio maana nikasema kwamba ni vizuri tuje hapa tukutane na tuweze tukayazungumza haya machache ili kuweza kutoa nafasi kwa wananchi kuweza kuelewa kwamba Yanga yao inakwenda wapi. Lakini kikubwa na cha msingi ni kuambia tu wananchi kwamba Yanga iko imara na Yanga itafanya vizuri. Mr. Senzo, you're welcome.
Asante sana boss.
Yeah, you can sit here.
Asante sana for the opportunities and the leaders.
First, I want to give a status update on the transformation and process. We are aware that the structural engineers, electrical engineers, all the experts that sat and met in that particular committee, they've managed to deliver to us a document that is fully fleshed. The club didn't have to go and consult and spend money. So we are very appreciative to the committee for their support. Now the tender was announced on Thursday officially. We're starting to see people coming in to take and buy the tender documents to come and bid for this project. As well that very soon the fundraising committee will also meet and ensure that we have enough resources to be able to start the project. So we are excited. We're still telling those that are interested, please come to the office, buy your tender documents, ensure that you can bid and give us the best available options to ensure that we can build our training center. Just to elaborate, the training center will, the first phase will include an artificial pitch, a natural pitch, hostels, some few offices for administrative work, and we will see that will be called phase one. As things progress, we can move to phase two, where we want to include things like a swimming pool, recreational areas, additional parking, and additional office block. So it's exciting times. We move. We don't say, talk, we also move. So we are excited. I'm sure even the stakeholders and leaders of this club should be proud of the work that they are putting in. Allow me to also move on to another aspect of the briefing today, which is fundraising. The club is involved in a number of fundraising initiatives. I know that the most talked about initiative is that of Wiki ya Wananchi, which was a success. It went very, very, very well. So, but now we also want to add on that. We've come up with as a team, we come up with another fundraising effort, which is called Yanga Marathon. We're even thinking of calling it Mwananchi Marathon, in line with what we've started with Mwananchi Week. So we are moving ahead. The marathon will ensure that people can gather together, people can experience and feel the love and feel the warmth that Young Africans has to give. So we're planning to have the marathon in 4 quarters. Maybe the first quarter, which will be a pilot program, will start here in Dar es Salaam, and then the next quarter maybe we'll go to Mwanza. The other quarter maybe we'll go to other regions. So we try, you know, Mwananchi is a very big team. It's a team for people. So where we can reach, where we can go and meet our people, we want to go that route. So in no times, we'll also be giving you full plans. Now we are at the stage whereby our plans are maybe 60-70%. We still have to talk to the authorities. We need to talk to the Association of Athletes. We need to talk to the Ministry of Sports and all the functions that are involved in organizing these events. So we are very proud, Vice, to come here and tell our fans and the stakeholders that this project is envisaged to assist us in not only raising funds, but to also to ensure that we remind people that we are a sports club. People tend to forget that we are a sports club. They think we're just a football club. This is a sporting club. So these are another way to remind people that this gigantic sporting club has got other events that is planned. Let me go to the team updates. Firstly, let me congratulate Coach Edna for a job well done in South Africa currently. I mean, recently, she went to South Africa in a COSAFA under 17 with her team. They won the championship. We are very proud as a club. I think they deserve a congratulations. And all those players who were involved in the tournament. The Princess have started with their training regiment. Their league will start next week, 27th, if nothing changes. So the preparations with the Princess is going very well. We look forward to their first match. Under 17, under 20, they also started training.
And we have not received a confirmed league for the juniors. We hopefully that in the next few weeks as well, we'll know how their program is. Also, we must congratulate the coaches who are involved with these young teams. There's a sensational player that we unearthed from the under 20 Vice. So there were 5 players. I may not know all their names, but I know the coach has given me a report that there's 5 players that are training with the senior team who are from the under 20. So this is a start of the process. It shows that we even have the right coach with the right mentality, that he wants to ensure that this is not just a first team approach, but he wants to look at the under 20, under 17. He's visited their training sessions twice already. So we are on the right track. We are hopeful that we can keep the way things are and we can succeed. Last but not least, I would want to mention that we had reports that one of our players in Rwanda, Haruna, was involved in a car accident. We want to assure you that he's safe. He was unharmed in the incident. We are in touch with him to ensure that we can make arrangements and ensure that everything is well on his side. So we want to confirm that yes, it's true. He was involved in an accident, but he was not hurt at all. So we thank God for his safety, and we look forward to seeing him in the field of play. We are heading to a very, very, very interesting and very challenging encounter. The VPL is back. We have our first match after the break on Sunday versus Namungo. After that, 3 days, we'll be playing Azam at Chamazi. And then the third game will be against JKT. So the report we had yesterday with the coach in our technical meeting was that the team is ready. Everybody is back in camp. The focus is high. So we don't talk as leaders, don't talk and administrators, we don't talk about the players per se. We only talk about the readiness of the team in terms of making sure that the stadiums are ready, making sure that their training camp is in order. So from that perspective, we are ready. From Coach Kaze's own mouth in our meeting, he's assured us that everything is ready from his side. He's taking the players through their paces. He's also appreciative of the break because it's allowed him time to work with his team. So we're not going to sit here and talk about technical issues. We leave technical issues to the tacticians. So we just want to report that we are ready for the coming 3 matches of the VPL. We urge our supporters, we urge our fans, come and support your team. Ensure that you are there in the stadium. Your support is not only cheering the team on the pitch, but it assists us with our fundraising efforts. A club needs to be supported financially for it to be stable. So we appreciate the little bit that is done by our fans, by coming to the stadium and supporting us. So we are ready for the 3 matches. It's not going to be easy matches. If people think that this VPL is going to be easy, it's going to be very tough. But we are prepared. Only the tough can last. So we look forward to these matches. In closing, I would like to congratulate the leadership of the club in the manner in which we've managed to communicate, work together, and ensure that the team is ready for the coming matches. So without further ado, I will take this opportunity to thank you and hand over to Vice President, I mean Vice Chairman. Over to you, sir.
Let you summarize for the benefit of our audience.
You translate for the fans, they are
Yeah.
Hapo
not used to the English.
bwana, hii kamera yako hii.
Urudi kule sasa.
Hapo fresh eh?
Kidogo hivi.
Na?
Unajua kuna muda wait, eh? Uende direct, sasa tunaelekeza. Yaani kama hivyo hivyo.
Dakika tatu tu. I speak kidogo. Tayari? Bana, shusha kamera hiyo.
Usiongee chochote lugha sisi hatuwezi kusema hivyo hivyo.
Cha kwanza, kwa ufupisho tu kwa maslahi mapana ya mashabiki wapenzi na wanachama, nitoe muhtasari kidogo ya yale ambayo ameyasema Senzo Mbatha Mastermind Mazingiza, ambaye ni mshauri mkuu wa mabadiliko na uendeshwaji wa Young Africans, ambaye leo hii amelizungumza vipengele sita katika yale ambayo mmeweza kuyasikia. Cha kwanza, Amezungumza utayari wa timu kuelekea mchezo dhidi ya Namungo, na hii amesema kwamba technically mwalimu Cedric Kaze ameshakiandaa kikosi kwa ajili ya mchezo huo na itapelekea wachezaji sasa kufanya lile la kwao, lakini kama uongozi wameshatenda kuhakikisha kwamba timu iko tayari na utayari kuanzia viwanja, usafiri, makazi na kila kitu kiko sawa. Na pia vile vile katika kipengele cha kuelekea mabadiliko ya uendeshwaji Young Africans, Senzo Mbatha Mazingi za Mastermind ameizungumza kwamba 99% ya rasimu ya awali ya mabadiliko iko tayari na wale wenzetu wa La Liga. Kwa hiyo wawakilishi wawili kutoka hapa Young Africans ambaye huenda ikawa ni kutoka pia kwa mdhamini wetu Brand Chapa GSM, wataweza kuambatana na Senzo Mbatha Mazingiza au viongozi ambao watakuwa wamechaguliwa kwenda Spain kukabidhiwa ule mzigo rasmi na kuja nao kwa wananchi, ikiwa na uwazi na usawa kuhakikisha kwanza kila mmoja wetu ana contribute kwa ile nafasi yake ambayo inatakiwa kufanyikapo. Kwa hiyo hilo kuhusiana na mapokezi na namna atakavyoondoka, na pia tutaitisha pia mkutano mwingine wa habari ili watu wajue vile ambavyo tayari mzigo wa rasimu ya awali ya kuelekea mabadiliko ya uendeshwaji wa Young Africans kwa fezi ya awali utakwenda kupatikanapo. Hilo amelizungumza pia. Kwa hiyo tutegemee mwezi Disemba inshallah watarejea tena, watarejea kwa kishindo, ikiwa ni sehemu ya safari yetu sisi kutokana na udhamini mkuu wa SportPesa, Brand Chapa GSM, Taifa Gas, Maji ya Afya na Antasport kutupeleka kwenye mabadiliko. Hilo amelizungumza Senzo Mbatha Mazingiza, na pia vile vile amewashukuru na kuwapongeza kamati ya ujenzi na miundombinu kwa namna ambavyo wametoa ule mchoro na kuweza kuitangaza tenda rasmi kuelekea ujenzi wa training facility, na fezi ya awali ikiwa na awamu ya kwanza ikiwa na ujenzi wa uwanja wa artificial, nyasi bandia, nyasi halisi na baadhi ya ofisi. Kwa hiyo hiyo itakuwa ni awali, na hii na ule uzinduzi rasmi wa Mwananchi Gala Night, na muda wowote kuanzia sasa kupitia kwenye kamati hiyo ambayo iko chini ya Suma Mwaitenda, tutakaa naye ili kuweza kuweka mipango sawa ya kuelekea siku ya hiyo Mwananchi Gala Night kwa ajili ya kila mwananchi, mwanachama, shabiki na mpenzi wa Young Africans aweze kucontribute na kufeel proud kwamba hii Young Africa ni ya kwetu sote na hii ndio timu ya wananchi. Hilo amelizungumza hapo, na pia vile vile amempongeza Dr. Mshindo Mbete Msola na kamati nzima ya utendaji na akishirikiana na wajumbe wote na swahiba wake Frederick Lugano Anyimike Mwakalebela, makamu mwenyekiti, yeye ambaye ameweza kulisukuma hili jahazi na kwenda kufikia lile ambalo linatakiwa kufanyika la mabadiliko. Kwa hiyo pia amepongeza kamati ya utendaji na secretariat nzima, na pia vile vile ameteuliwapo rasmi na kamati ya utendaji baada ya kikao kilichopitishwa ndugu yangu Haji Mfikirwa yeye kuwa kaimu zungumzapo. Kwa hiyo na pia vile vile ameweza kugusia kuhusiana na Mwananchi Marathon. Na hii Mwananchi Marathon ni hatua nyingine ya kusogeza kwa watu, na hii inaweza pia ikawa watu wataweza kuichangia timu yao kwa namna wanavyotaka kushiriki, kuonana, kuzungumza, kutembelea matawi, kuengage watu kwa namna vile inavyotakiwa. Kwa hiyo hii ni moja kati ya ile kampeni ya Fan Engagement Department kuweza kupenya na kufika zaidi kwa watu, mashabiki wake, wanachama na wapenzi wa Young Africans. Kwa hiyo hii itafanyika mara 4 kwa mwaka na inshallah itaanzia hapa Dar es Salaam na tena baada hapo miji mikuu mingine pendekezo ambayo itakuwa imependekezwa na kamati ya utendaji na uongozi mzima. Pia vile vile ujenzi na miundombinu ameweza kugusia kwamba hii ni sehemu adhimu kwetu sisi Young Africa kuweza kufanya ile hatua stahiki ya kile ambacho kinatakiwa kufanyika kwa club Young Africans. Kwa hiyo machache hayo ambayo ameyasema na wingi ambao mnaweza kwenda kufanya tafsiri zaidi, ni vyema wananchi wakajua kabisa we Young Africans hatusemi tu, tunatenda. Ndio maana tupo kwenye klabu yetu, tunafanyia press conference kwenye ukumbi wetu kutoka makao makuu ya timu yetu Jangwani jijini Dar es Salaam. Hilo ndio kubwa ambalo unapaswa kujivuna wewe shabiki, mwanachama na mpenzi wa Young Africans. Asante. Na pia nimpe nafasi ndugu yangu kaimu katibu mkuu ambaye pia ni mkurugenzi wa fedha na utawala Haji Mfikirwa aweze kuzungumza mawili matatu. Asante. Akaya hapa hapa au I have to stay at the center? Yes. Bana, simekaa vizuri hiyo.
Karibu. Karibu katibu.
Ha? Haya nianze. Ah, sawa.
Au ya
Kwanza nichukue fursa hii kushukuru viongozi wangu kwa kuniamini na kuniteua kukaimu nafasi hii muhimu sana katika klabu yetu, nafasi ya kukaimu nafasi ya katibu mkuu wa klabu. Kama mnavyofahamu, katibu mkuu wa klabu ndio mtendaji mkuu wa shughuli za kila siku za klabu. Kwa hiyo ni nafasi nyeti muhimu na ina changamoto nyingi sana, hususan katika klabu kubwa Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Kwa hiyo napenda kuwashukuru viongozi kwa imani kubwa mlionao juu yangu. Kama mnavyofahamu na ambao hamfahamu, mimi nimejiunga na klabu hii mwezi wa 6 mwaka huu. Kwa hiyo sio muda mrefu sana. Inawezekana ndio katika watendaji wa klabu ndio wa mwisho kufika. Lakini kupewa nafasi hii sio kama ni bora kuliko wengine, lakini ni ile imani ambayo viongozi wanayo. Kwa hiyo napenda kuwashukuru. Lakini nafahamu changamoto zilizopo, lakini jambo kubwa tu ni kwamba klabu ina mipango na malengo. Kwa hiyo sina haja ya kubuni vitu ambavyo havipo. Klabu ishakuwa na mipango yake, ishakuwa na malengo yake. Kazi yangu kubwa ni kuhakikisha ile mipango na malengo inatimia. Nimekuwa kwa muda na nimejifunza kwa haraka sana, kwa hiyo nafahamu nini kinachohitajika. Kama nilivyosema, kazi yangu kubwa ni kusimamia shughuli za kila siku ambazo zipo kila siku. Lakini natakiwa ziratibiwe vizuri, zisimamiwe vizuri ili ziende sawa sawa. Lakini kama viongozi walivyosema, tuna mambo makubwa mawili msimu huu. Jambo kubwa kabisa ni ubingwa. Tumedhamiria, tumekusudia na tuna uwezo wa kuchukua ubingwa msimu huu. Lakini kupanga na kufanya ni vitu tofauti. Yale yaliyopangwa lazima yasimamiwe vizuri ili yalete matokeo yanayokusudiwa. Kwa hiyo ndo kazi yangu kubwa kuendelea pale tulipoishia kwa kushirikiana na viongozi. Kama mnavyoona, ushirikiano wa viongozi ni mkubwa sana, naamini tutafanikiwa katika hilo. Lakini la pili ni mabadiliko, ambacho kimekuwa ni kilio na kiu kubwa sana ya wanayanga na wapenda mpira wote kwa ujumla nchini hapa. Yote haya yanahitaji kusimamiwa. Mabadiliko ni kitu kikubwa, lakini kuna kazi za kila siku ambazo zinapelekea yale mabadiliko yafanyike. Kwa hiyo mimi kama kwa nafasi hii niliyopewa, nitashirikiana na watendaji wenzangu kina Nugas, Dismas, kuna Kandoro, wote waliopo kwa kuhakikisha kwamba ile process ya mabadiliko inakamilika kwa ufanisi unaotakikana. Wote mnafahamu yanayoendelea sasa hivi kuhusu mabadiliko. Sio jambo jepesi sana kulisema na kulifanikisha. Kuna ambao wamekwama. Sasa sisi hatutaki kukwama, kwa hiyo tunataka tufanye mambo kwa uweledi wa hali ya juu ili process yetu iwe very smoothly tuweze kufanikiwa. Kwa hiyo kwa uchache naweza kusema makubwa mawili ni hayo. Haya makubwa mawili ukiyatafsiri yanabeba shughuli za kila siku: kupata ubingwa, kwenda kwenye mabadiliko. Hayo yote mnawasikia ya marathon na nini, vitu vipi ambavyo vinatokea ni katika dhana nzima ya mabadiliko. Sababu mabadiliko sio tukio la wakati mmoja, ni process. Tumeshaanza kubadilika internally, lakini tunasubiri ule utaratibu kamili ufanyike. Kwa hiyo nisiwachoche sana. Kama walivyonitambulisha viongozi wangu, mimi jina langu naitwa CPA Haji Shami Mfikirwa. Kwa hiyo nawakaribisha. Kama mlivyokuwa mnapata ushirikiano siku zote, mtaendelea kupata ushirikiano kwangu. Tunafahamu kwamba wanahabari ni kiungo muhimu sana katika maendeleo ya mpira na michezo kwa ujumla. Tutashirikiana na tukumbuke pia kuna mipaka, kuna limits. Kwa hiyo tunapowekeana mipaka wakati mwingine si kwa sababu nyingine yoyote isipokuwa ni kulinda uweledi na brand yetu kama Yanga. Niwashukuru sana tena viongozi na wanahabari wote hapa nyumbani kwenu, karibuni.
jamani, kuna maswali? Any question?
Watambulisho wajumbe.
Na wajumbe?
Tambulisho wajumbe waliopo.
Sawa. Sio wajumbe, ni mjumbe. Sasa mimi sitaki nitambulishe mimi. Nataka wenyewe wajitambulishe, tupate kutoka kinywa cha yule bwana. Naam. Nianzie huko eh? Nije kwa goal scorer. Haya. Mjumbe kutoka kamati ya utendaji ni wasaa wake sasa naye kusema chochote na kujitambulisha.
Habari za asubuhi ndugu zangu. Naitwa Haruna Batenga, Mjumbe wa kamati ya utendaji wa Yanga, kama viongozi waliosema, makamu Mr. Senzo na kaimu katibu, kwamba tuko vizuri na tuna lengo la kufanya vizuri katika msimu huu. Asanteni sana.
Asante. Huyo ni mjumbe wa kamati ya utendaji Haruna Batenga, na pia vile vile yupo swahiba wetu kipenzi cha wanayanga, anaitwa Othmani Kihamia, na pia vile vile ni mkuu wa wilaya. Karibu sana bwana.
Asante.
Sema tu wakusikia japo kwa mbali.
Habari zenu jamani. Habari zenu. Mimi naitwa Daktari Athumani Kihamia, ni mjumbe wa kamati ya utendaji, lakini pia ni mwenyekiti wa kamati ya ujenzi na miundombinu ya klabu hii kongwe kabisa katika ukanda wetu wa Afrika Mashariki huenda na Kati. Karibuni sana Roma.
Asante. Hiyo ndio tunaita ndio kiungo ambacho kinakwenda kufanya Dar es Salaam watu wavimbe na kutamba. Sisi tunakwenda kujenga mali ya Yanga Afrika, mali ya Yanga Afrika. Kwa hiyo baada ya hayo machache, naomba niruhusu maswali. Mali ya Yanga ninukuni vizuri, nikisema huwa naongea kwa key points, eh? Yes. Huwa hamninukuu vizuri, mimi natumia Kiswahili. Mali ya Yanga Africans, sio mali ya mtu binafsi.
Hamna maswali.
Kuna maswali? Hamna swali, eh? Basi asanteni sana, Mungu awabariki na watakieni kazi njema.
Senzo, tutakwenda wote Spain, nakuletea pesa yangu. Hautaki? Mheshimiwa Athmani.
No, you must arrange.